Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimtaja Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, Mheshimiwa Tunza Malapo na Mheshimiwa Joseph Kamonga wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia sekta hizi za mifugo pamoja na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kabisa kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa mambo mengi mazuri anayoyafanya kwenye sekta hii, kwa sababu tulivyoona bajeti ya mifugo imeongezeka, ingawaje bajeti ya uvuvi imepungua kidogo, lakini yote ni mazuri, inaenda vizuri, wizara hii inakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ni mahususi sana kwa sababu inachangia 7% kwa upande wa mifugo na 1% kwa upande wa uvuvi, na inachangia ajira kwa wananchi pia na pato kwa wavuvi pamoja na wafugaji. Kwa hiyo hii ni sekta mahususi kwa sababu inainua hata lishe ya mwananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Hotuba yako uliyoisoma ni nzuri sana, imejaa vipaumbele vizuri sana, imejaa mikakati mizuri sana ya kuendeleza miradi kama ilivyopangwa. Ushauri wangu ni kuwa mambo yote yaliyopangwa yaweze kutekelezwa kwa wakati, na pia bajeti ambayo unaomba na waomba waheshimiwa wabunge tuweze kuipitisha, kwa sababu hii ni sekta mahususi, ni sekta nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya mifugo ina mambo mengi. Ukitaka kupata mifugo bora lazima ufuate kanuni mbalimbali ambazo lazima mifugo iwe nazo. Kwa upande wa kwanza, lazima iwe na malisho. Malisho, nimeona Mheshimiwa Waziri kwenye sekta yako umeboresha, una mpango mizuri sana ya kuboresha malisho. Malisho kwa upande wa sekta binafsi pamoja na malisho kwa upande wa serikali, malisho yanayoanzishwa tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na shauri Mheshimiwa Waziri pamoja na serikali kuwa jambo muhimu sana hapa ni malisho. Malisho yaangaliwe kwa upande mkali sana, na malisho yasitengwe kwenye mikoa fulani au kwenye halmashauri fulani. Malisho yawepo mashamba darasa, na ikiwezekana mashamba darasa kwenye kila halmashauri, kwa sababu mtu akiona anaweza akaenda akapractice yeye mwenyewe akaweza kuwa malisho. Kwa upande wa malisho, naomba pia mbegu, kama unavyosema ni tatizo, bado ni tatizo la mbegu, lakini nimeona kwenye hotuba Mheshimiwa Mwenyekiti kuwa kuna mashamba ambayo yametengwa kuzalisha mbegu, pamoja likiwepo na shamba la Vikugwe na mashamba mengine. Kwa hiyo naomba hizo mbegu ziweze kupatikana madukani kusudi wafugaji waweze kupata mbegu na waweze kuwa na mashamba, na hii itapunguza migogoro mingine ambayo inaendelea au ambayo inapaswa kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni muhimu sana wafugaji ili waweze kufuga kwa tija, lazima waangalie na mambo ya afya, afya ya mifugo. Afya ya mifugo inaendana pamoja na chanjo, inaenda pamoja na chanjo, inaenda pamoja na maji. Na maji hapa nasema upande wa mabwawa na upande wa marambo. Ni jambo la muhimu sana. Marambo yanachimbwa, mabwawa yanachimba. Tumetembelea mabwawa mbalimbali, lakini unakuta mwisho wake yanakuwa sio bora. Kwa nini? Nilikuwa na shauri mimi mwenyewe ianzishwe mamlaka kama ulivyosema kwenye hotuba yako, na hiyo mamlaka mambo yake hasa jambo lake iwe ni ufuatiliaji wa miradi hii ambayo hasa ni majosho, marambo, kusudi yaweze kuendelea vizuri. Miradi ipo, lakini ufuatiliaji wake unakuwa sio mzuri, lakini mamlaka ikianzishwa naamini mambo yatakuwa mazuri mazuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, upatikanaji wa madume bora ni jambo muhimu sana. Nimeona kwenye hotuba yako na tayari ninajua Kuwa madume bora 366 yameisha nunuliwa na kusambazwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kuwa hata hivyo kuna wafugaji wazuri ambao wanaweza wakazalisha na madume bora kusudi hawa wananchi wafugaji hasa waweze kupata elimu ya kutumia madume bora. Nikija kwenye madume bora, kuna uimilishaji. Wananchi wengi hawana elimu ya uimilishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na mshauri Mheshimiwa Waziri kuwa maafisa ugani tulionao ambao ni wazuri, ni wasomi, wanafanya kazi nzuri, waweze kuwafikia wakulima wafugaji kusudi waweze kuwaelimisha mambo ya uimilishaji. Kwa mfano, nina ng'ombe mmoja, una ng'ombe mmoja. Natoa mfano wa asasi mwenye ng'ombe wengi, lakini unakuta lita kwa ng'ombe mmoja anapata lita ya maziwa 36 kwa siku. Kwa nini uwe na mang'ombe wengi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja tena kwa upande wa maafisa ugani. Nashukuru kwa serikali kuwapatia pikipiki ambazo imewanunulia 1012 hivi, ni jambo zuri sana. Mmewapatia na simu za kiganjani, Kilimo na wenyewe kama Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo naomba, ingawaje wako TAMISEMI, lakini wizara pamoja na serikali iweze kuwafuatilia kuona wanawafikia wafugaji. Mara nyingi wakati mwingine hawafiki kwa wafugaji mpaka uwaite wewe mwenyewe, lakini kwa sababu wamepatiwa pikipiki, naamini watafika kwa wafugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma za utafiti na mafunzo. Ili twende na science and teknolojia, lazima tuboreshe huduma za mafunzo pamoja na utafiti. Kwa hiyo fedha zilizotengwa bajeti kwenye mambo ya utafiti, naomba zote zikishatolewa zote waweze kupata bila ya kukata hata senti moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro ya wafugaji na wakulima pamoja na watumiaji wa ardhi, kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, naamini unanisikia, uweze kushirikiana pamoja na wizara hii ambayo ya mifugo kusudi waweze kutengewa ardhi yao hawa wafugaji, na wenyewe waweze kumiliki ardhi yao, wasibuguzwe, kusudi waweze kupata malisho yao, waweze kupanda malisho yao kwenye ardhi yao. Kwa upande, kwa mfano, nashukuru kwa mmetatua migogoro mbalimbali kwa upande wa Morogoro na wenyewe mmetatua, lakini kwa upande wa Morogoro kwenye bonde la Kilombero, kwa upande wa Kilosa, Mabwerebwere, Tindiga, Kilangali bado migogoro ipo. Mheshimiwa Waziri, naomba uifanyie kazi kusudi tuweze kuitatua hiyo pamoja na sehemu zingine ambazo sikuzitaja. Mheshimiwa Mwenyekiti, utambuzi wa mifugo, nimalizie kwa utambuzi wa mifugo, na mimi nasisitiza kwa faida yake utambuzi wa mifugo uweze kuangaliwa, na mwisho ni uchumi wa bluu na ufugaji wa vizimbani pamoja na malambo.
Asante, asante sana Mheshimiwa. Kengele ya pili imelia Mheshimiwa.
Asanteni Mheshimiwa Mwenyekiti, samaki wanapotea, lakini tukifuga kwenye vizimba naamini tutapata samaki wa kutosha. Asanteni, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma.